Hakuna hospitali maradhi hayo, wala hayana daktari professional aliyebobea, mbobezi wa kutibu maradhi hayo, hakuna. Maradhi hayo ukiwa nayo unaangamia, la mahala, hakuna jinsi, utaangamia tu. Ni maradhi mabaya kabisa na yenye kuzalisha watoto wabaya. Watoto wa maradhi hayo nao pia vile vile nao ni maradhi, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Maradhi hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaka mtume wake Nabii Muhammad ajilinde na atake ulinzi na kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambapo yeye mwenyewe Nabii Muhammad yalimkuta akaambiwa na Mungu afanye wikaya ya kujilinda na maradhi haya mabaya, ala wahiya alhasad. Na maradhi hayo ndugu yangu si mengine, ni maradhi ya husda. Husda, husda, husda ni maradhi mabaya, hayana ndugu wala rafiki wala kaka wala dada wala shangazi wala mjomba. Alhasad ni maradhi mabaya kabisa. Ukiwa na hasad itakupelekea hasadi izae vitu vibaya. Kwanza itazaa chuki, utakuwa ni mtu mwenye chuki tu, chuki iliyozaliwa na husda. Sababu ya chuki ni husda. Utamchukia mtu bisababin wa bighairi sababi, kwa sababu hata bila sababu, wewe unamchukia tu. Alhasad, hasadi, maradhi ya hasadi yanazalisha uchawi. Mwisho wa hasadi ni uchawi, utakuwa mchawi. Uchawi uliosababishwa na husda, manake umeshindwa sasa harakati zote, utaingia sasa kumfanyia mwenzio, kama ana mali basi ile mali afilisike, umfanyie uchawi, umwendee mashariki na magharibi, basi. Kama ana kazi nzuri basi uhakikishe kwamba ile kazi lazima aipoteze, umroge tu. Hey. Ndio Mtume Muhammad akasema, iyakum walhasad, tahadharini, ogopeni sana, jitengeni, kaeni mbali na maradhi ya hasadi. Fa innal hasada, hakika ya hasadi, husda, yaakulu lhasanat kama taakulu nnaru lhataba. Husda ukiwa nayo ndugu yangu Muislamu, inatafuna mema yako yote, inafilisi na kumaliza yale mazuri mema uliyoyafanya, ambayo pengine ungepata thawabu, zile thawabu zako zote zinaondoka, anapewa yule unayemhusudu. Mtume Muhammad akasema kama taakulu naru lhataba, kama vile moto Unavyokula kuni, kila kuni unapozichochea zinaliwa, zinatafunwa na moto, zinamalizika. Ndivyo hasadi inavyomaliza mema yako. Hasidi ni mchawi, hasidi ni mtu mwenye chuki, na hasidi inapelekea ukavaa vazi la Mungu ambalo ni kibri. Ukaamrishwa jambo, taniamrisha nini? Mimi hawezi kunituma yule, hawezi kuniamrisha. Kwanza mimi niko hivi na hivi na mzidi. Na hilo ukitaka kulijua ndilo lililomfanya Ibilisi akaitwa Ibilisi. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbih. Kumbuka ewe Muhammad, historia nzuri ambayo itakujenga wewe katika kuwa kiongozi mzuri na mtawala mzuri. Tulipoambia malaika wamsujudie Nabii Adam, malaika wakakubali amri ya Allah kumsujudia Nabii Adam, isipokuwa mmoja tu ambaye alikuwa ni katika majini, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Kana min aljinni, alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, akaasi, akaikataa, akaikanusha amri ya Mola wake. Aya nyingine inasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, kumbuka ewe Nabii Muhammad, tulipoambia malaika wamsujudie Nabii Adam, fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin, isipokuwa Ibilisi tu. Wote walitii amri ya Mungu, utii wa sheria bila shuruti. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Ukiamrishwa na bosi wako na mkubwa wako, lazima mtii mamlaka. Wote wakafanya hivyo isipokuwa Ibilisi. Aba, kwanza alikanusha, akakataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kukanusha tu, wastakbara, na akafanya kibri, jeuri. Hasadi inamfanya mtu kuwa ana kibri. Wakana min alkafirin, hasadi inaweza ikakufanya wewe ukawa ni sehemu ya katika makafiri. Hasadi tu ni maradhi mabaya sana. Na kibri gani alichokifanya? Alimwambia Mwenyezi Mungu, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko ni Adam. Itakuwaje bwana? Mimi na nafasi kubwa. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba na moto. Adam umemuumba na udongo, udongo na moto kipi bora? Haiwezekani. Ana khairu minhu. Hasidi, Waswahili wanasema hana sababu. Sasa hasidi anaweza kuwa mchawi. Manake leo ikifika mahala hata mnaishi nyumba moja, wewe maisha yako yakawa mazuri, pengine kila siku kunanukia kwake, mambo ndo hivyo, lakini riziki anaigawa Mwenyezi Mungu, basi inapelekea ukawa una kijicho. Hasidi hupelekea akawa mchawi wa kijicho. Unaweza akakutazama, unatembea vizuri, umependeza, mwisho ukajikwaa kakuhusudu. Kwa nini? Kwa kijicho. Na wengine hupelekea mahasidi wachawi, hata akikitazama chakula chako kwa jicho la hasada, wallahi waweza ukapika kama wali au pilau hali hivi bwana, mpaka yeye akunjue moyo. Ijtanibu min al-amradi almubiqati almustahlika alhaddama.
Tahadharini, jiepusheni na maradhi yenye kuangamiza, yenye kumaliza, yenye kubomoa, yanabomoa mema yako, we hujui tu. Siku zote hasidi haangalii anachokihusudu, na anaweza akakuhusudu, mbona, kwa nini huyu awe mwenyekiti wa mtaa? Sasa mtakuwa wenye viti wa mitaa ngapi? Kwa nini huyu awe katibu wa rais? Mtakuwa makatibu wa rais wangapi? Kwa nini huyu awe mwandishi wa mufti? Mtakuwa waandishi wa mufti wangapi? Kwa nini huyu awe mkurugenzi wa dawa? Mtakuwa wakurugenzi wa dawa wangapi? Kwa nini awe mufti wa Tanzania? Mtakuwa mamufti wa Tanzania wangapi? Kwa nini huyu awe shekhe wa mkoa? Mtakuwa mashekhe wa mikoa wangapi? Kwa nini huyu awe mkuu wa mkoa? Kwa nini awe mbunge? Mtakuwa wabunge wangapi? Hadhihi kulluha min fadli rabbi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Vyote hivi vyeo vinatokana na fadhila za Mungu. Mungu anampa fadhila zake anayemtaka. Mungu ni mbora mwenye kufadhili watu. Yuizzu man yasha, anampa utukufu anayemtaka. Wa yudhillu man yasha, na anamshusha, anampa udhalili anayemtaka. Kadari ya Mungu hii. Wewe Mungu kakupangia kuwa muuza samaki, endelea tu ndugu yangu kunuka shombo asubuhi, mchana, jioni, ndiyo kadari ya Mungu. Na yupo pengine anayekuhusudu kwa kuuza samaki zako. Sasa utakuta mtu kazi yake yeye pengine ana bucha la samaki, lakini anamhusudu kwa nini huyu diwani? Kwa nini udiwani kampa Mungu, Mungu kakupa uze samaki, wewe kaa kwenye samaki zako, tulia. Kwa nini fulani huyu awe imamu wa msikiti fulani? Kwa nini? Soma na wewe ili uwe kama yeye. Wewe Mungu kakupa ufasaha wa maneno ya kutapeli watu. Hata misikitini tuna matapeli, kazi yao kuzunguka tu. Tulia na kazi yako ya utapeli. Ukikamatwa utawekwa jela, basi utaisoma namba. Lakini ukitaka kuwa kama fulani, na wewe kaa chini usome kama alivyosoma fulani. Na Mtume Muhammad akasema, la hasadan illa fitnataini, hakuna watu kuhusudiana, watu wasihusudiane. Kama watu watataka kuhusudiane, wahusudiane katika sehemu kuu mbili. Hizi ndizo sehemu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameziruhusu watu wahusudiane. Sehemu ya kwanza, Mtume Muhammad amesema, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, muonee husda mtu ambaye Mungu kampa mali, kisha ile mali aliyopewa na Mungu wallahi akawa haifanyii ubakhili, anaitoa, anaimaliza katika majukumu anayoyaridhia Mungu, katika haki, katika njia za haki, kujenga misikiti, kuimarisha misikiti, kujenga madrasa, kuwasaidia maimamu, walimu wanaosomesha madrasa, watu wa dawa, watu fi sabilillah, watu walioharibikiwa na safari. Huyu akisikia yeye yuko karibu kutoa tu, huyu mtu anatakiwa aonee husda. Lakini husda yenyewe sio umlani ile mali imalizike. Uombe Mwenyezi Mungu, na mimi naomba unijalie mali niwe kama fulani, ili na mimi nifanye kuliko yeye. Hiyo husda inafaa, jaiz. Sehemu ya kwanza ya husda hiyo. Sehemu ya pili ya husda inayofaa ni rajulun atahu Allahu alhikmata, ni kwa mtu ambaye Mungu kampa hikma, kampa maarifa, kampa ilmun, fahuwa yaqli biha wa yuallimuha, akawa anaitumia kwa mujibu wa elimu yake kutatua migogoro ya watu, kuwasaidia watu, na akawa anaifundisha ile elimu. Na wewe unatakiwa umuombe Mungu akupe elimu kama ile, ili umzidi kufanya vile anavyofanya. Sio umuombee elimu yake asiwe nayo tena, awe chizi, umwende kwa waganga umroge, awe ajitambui, anavaa suruali kichwani, wewe utakuwa una hasadi na wewe ni mchawi. Ndio Mtume Muhammad katika maneno yake akasema katika hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik, la tabaghadhu, msichukiane. Kwa nini mchukiane? Aso hili ana lile, tilka qismatun dhiza, hicho ni kigawanyo Mungu kamgaia kila mmoja kwa mujibu wa daraja yake na alivyo. Na wewe subiri Mungu akugaie hivyo. La tabaghadhu, hakuna haja ya kugombana, kuchukiana kwa ajili ya vile alivyokupeni Mungu. Hata mali watu wanazidiana, utajiri watu wanazidiana, umaskini watu wanazidiana, kazi watu wanazidiana, wengine wana kazi za hovyo, wengine wana kazi za maana, ndio vumiliane hivyo hivyo. Wala tahasadu, wala musihusudiane. Wala tadabaru, wala musipeane migongo, mukaacha kusalimiana, kuishi vizuri, mkanuniana, msifanye hivyo. Alimfundisha Mtume Muhammad akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mungu wote ni ndugu, kwa mujibu wa nafasi zenu mlizopewa na Mungu. Mtume akamaliza hadithi kwa kusema, la yambaghi limuslimin an yahjura akhahu fauka thalath, haifai kwa Muislamu kutoongea na ndugu yake, kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu, haifai. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na al-Imamu Muslim. Waislamu, maradhi ya hasadi ni maradhi mabaya. Mtu anaweza akamhusudu hata ndugu yake wa kuzaliwa naye, na haya imetokea kwa Nabii Yusuf, kisa cha kutumbukizwa katika kisima ni kuhusudiwa na ndugu zake. Insha Allah tutakuja kueleza katika hutuba inayokuja. Na haya ndiyo yaliyopelekea hasad, mtoto wa Adamu kumuua mwenzake, ndugu yake, ni kwa ajili ya hasad. Tutakuja kueleza katika aljuma nyingine pia ijayo tafsilan, kwa upambanuzi zaidi. Hasadi hii ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Muhammad katika Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, sema ewe Muhammad, ninajilinda kwa Mola wa asubuhi inapopambazuka, min sharri ma khalaqa, kuepukana na kunusurika na shari ya alichokiumba Mungu. Mungu pia kaumba shari, kaumba kheri na shari min Allah. Ikaenda aya mpaka aliposema wa min sharri hasidin wa min sharri hasidin wa min sharri hasidin. Na mwambie Mwenyezi Mungu, ninajilinda kutokana na shari na ubaya na fitina na uchawi na chuki ya hasidi. Atakapohusudu, husuda yake isinikute, isinifae, isinipate. Iyakum wal hasad, tahadharini jamani na maradhi mabaya ya husda. Fa innal hasada, hakika ya husda, yaakulu lhasanat, inakula mema, inamaliza mema yako jamani. Kama taakulu naru lhataba, kama vile moto unavyokula kuni. Hasad, mke na mke wanaweza pia kuhusudiana, mtu na rafiki yake wanahusudiana, mtu na mfanyakazi wenzie pia wanahusudiana. Husda ni maradhi muntashira fil mujtama, Yaliyotawanyika na kutapakaa katika jamii. Aqulu qauli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.